Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa filamu mbalimbali hasa zile za mapigano, naamini utakuwa unaijua filamu ya Fast Five iliyotoka mwaka 2011. Je, filamu hii unaijua vizuri ama unaikumbuka? Hasa kile kipande cha star Dominic Toretto alipokuwa anatoroshwa na kundi lake kutoka jela pindi alipokuwa ndani ya basi la magereza. Kisa kama hiki sasa kimetokea kweli, si filamu bali watu wamefanya kweli. Kimejirudia nchini Ufaransa ambapo mapema hii leo msako mkali unaendelea katika juhudi za kuwakamata washambuliaji waliokuwa na silaha ambazo walivizia msafara wa magereza na kuwaua maafisa wawili huku wakiwajeruhi vibaya maafisa watatu kisha kumtorosha mfungwa mmoja aliyekuwa ndani ya msafara huo. Watu movie wameifanya kweli. Ngoja nikujuze ilivyokuwa. Imenukuliwa kwamba watalipa, tunawafuatilia, tutawapata na tutawaadhibu. Ni kauli ya Waziri Mkuu Gabriel Attal aliyesema bungeni huku akishangiliwa na wabunge. Mfungwa aliyetoroka ni Mohamed Amra mwenye umri wa miaka 30. Ana rekodi ndefu ya kufanya uhalifu ikiwa ni makosa 13 ya wizi na uhalifu mwingine ambao kosa la kwanza alilifanya akiwa na umri wa miaka 15 tu. Waendesha mashtaka walisema hivyo. Ni kwamba Amra alianza kufanya vitendo vya uhalifu akiwa na miaka 15. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin alisema juhudi kubwa zinafanyika ili kuwakamata wahalifu hao, huku mamia ya maafisa wakihamasishwa kuongeza nguvu katika msako wa Amra na wavamizi waliokuwa wakivizia gari la gereza ambapo lilikuwa likimsafirisha, ikipelekea kuligonga gari hilo kabla ya kuanza kufyatua risasi. Tukio hilo lilishtua raia wengi wa Ufaransa na askari wa magereza nchini humo ambao walitenga muda wa ukimya nje ya magereza mjini Paris na kwingineko kama njia ya kuwakumbuka maafisa waliouawa katika shambulio hilo. Gari la magereza na gari jingine la kusindikiza wafungwa liligongana uso kwa uso na gari ambalo liliripotiwa kuwa ni la wizi. Hapo ndipo wahalifu walipotoka kwenye gari hiyo na kuanza kufyatua risasi na kufanya mashambulizi na kisha wakatoroka na mfungwa Amra. Kwa mujibu wa ripoti, mmoja wa maafisa aliouawa alikuwa nahodha mwenye umri wa miaka 52 akihudumu katika jeshi la magereza kwa miaka 30 akiwa baba wa watoto wawili, huku afisa mwingine aliyeuawa alikuwa na umri wa miaka 34 tu. Hizi ni ripoti kutoka huko Ufaransa juu ya tukio ambalo wahalifu wamemtorosha mfungwa wakiwa wametumia mfumo kama ule wa kwenye filamu ya Fast Five iliyotoka mwaka 2011, hasa kile kipande cha star Dominic Toretto. Mimi naitumika Naba, endelea ukanasi kukujuza na kukupatia taarifa nyingi zaidi.